Mtazamo wa Nandy kuhusiana na kauli ya Diamond kwamba atamuoa Zuchu kabla ya Ramadhan. Unakumbuka ile story ambayo Diamond walikuwa kule Dodoma na Nandy, na Nandy akaweza kumuuliza Diamond anamuoa lini Zuchu, na Diamond akamjibu kwamba atamuoa baada ya Ramadhani. Maneno mengi yakazuka sana, wengine wakasema kwamba Nandy hayamuhusu, kwa nini anamuuliza Diamond? Wengine wakasema it's okay kumuulizia kwa sababu yeye pia ni mwanamke na anahisi vibaya kwamba mwanamke mwenzake anachezewa, yani Zuchu. So juzi wakiwa Zanzibar kwenye sherehe ya kumkaribisha aliyeteuliwa kugombea uraisi, Nandy aliulizwa tena na waandishi wa habari atoe mtazamo wake kutokana na kauli ile ya Diamond kwamba atamuoa Zuchu baada ya Ramadhani, na Nandy alifunguka hivi. Ngoja nikusogezee hiki kipande cha video umsikie Nandy akielezea mtazamo wake yeye kuhusiana na kauli hiyo ya Diamond kwamba atamuoa Zuchu baada ya Ramadhani.
Kuna video ambayo ilitoka ukiwa na Mwijaku, mkiwa na Diamond pia. Tunataka tufahamu ilikuwa na userious huo Diamond mpaka kufikia kusema vile?
Sijui, sijajua kiukweli. Sijui.
Wewe ndio ulikuwepo pale.
Of course, yeah, lazima iwe na userious sababu sikaongea kwenye kamera, so inshallah namuombea kwa Mwenyezi Mungu ili iwe serious, yeah.
Mwaka tunauanzaje?
Kama unavyoona Sugar in all digital platform ndio imetoka leo jioni hii saa 11.
So kama ulivyomsikia Nandy akitoa kauli yake hapo kwamba it could be serious kwa sababu Diamond Platnumz aliongea mbele ya kamera kwamba atamuoa Zuchu kabla ya Ramadhani. So yeah, ila amesema pia anamtakia kila la heri na anamwombea iwe ni ukweli kwamba atamuoa Zuchu kabla ya Ramadhani. Je, wewe mtazamo wako ni upi kutokana na kauli hiyo ya Diamond kwamba atamuoa Zuchu kabla ya Ramadhani? Unaona kwamba ni ukweli ama Diamond alikuwa tu ni zile shenanigans zake za kila siku za uongo uongo, longo longo, kudanganya danganya? Niandikie hapo kwenye comment section mtazamo wako. Vile vile nikusihi usikose kulike na kusubscribe. La muhimu kabisa usikose kubonyeza alama ya kengele kwa taarifa nyingi zaidi. Hii ni Mkaza TV, mimi ni Mkaza, tupatane wakati mwingine. Maasalama.